Wa Global TV nikukaribishe sana kwenye We Back 2020 mwaka 2020. Mara zote nimekuwa nikikukumbusha kwa utaratibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutarudi tena kwenye masuala ya uchaguzi, ndio maana tunasema we back 2020. Kuna watu watarudi kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kupigiwa kura, kuna watu tutarudi kwa ajili ya kuwachagua watu, kuna watu tutarudi kwa ajili ya kuripoti tu habari za uchaguzi mwaka 2020. Ni mwaka wa uchaguzi kwa nchi ya Tanzania. Leo hii kwenye kipindi hichi niko na mchambuzi wa masuala ya siasa na mijadala mbalimbali, ndugu Magabilo Masambo kutoka katika jiji la Arusha, ambaye yeye tutaenda kuongea naye vitu kadhaa kuhusiana na uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka 2020, lakini kidogo tutagusia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Jina langu ni Korumba Lebabas wa Global TV. Magabilo, mwaka 2020 tunarudi kwenye uchaguzi, na kikubwa ambacho nataka tukijadili kwa siku ya leo, nguvu ya vyama vya upinzani kuelekea kwenye uchaguzi huo wa mwaka 2020, tukichagizwa na uwepo wa baadhi ya viongozi ambao walitoka kwenye Chama cha Mapinduzi bado wapo kwenye vyama vya upinzani, akiwemo waziri mkuu mstaafu wa zamani Mheshimiwa Fredrick Sumaye, lakini pia Mheshimiwa Lazaro Nyalandu aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii wakati ule, bado wako upinzani.
Ndio.
Unaona kuna madhara yoyote ambayo watayaleta kwenye Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020?
Viongozi wakubwa kabisa wametumikia nchi hii wakiwa Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye wakahamia vyama vya upinzani. Kwa hiyo inawezekana kweli kukawa kuna mambo ambayo labda wanaona hayakwenda sawa ya binafsi au ya jumuiya, lakini pia wakati mwingine wanakuwa wanataka hizo nafasi ambazo wamezikosa huku. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye vyama vya upinzani, inawezekana ikaonekana kwamba wanajenga chama cha upinzani au wanajenga vyama vya upinzani, lakini wakati huo wanaonekana wanajenga vyama vya upinzani, kumbe wana malengo yao binafsi ambayo wanakuwa nayo. Sasa ndio maana unaona wengine malengo yasipotimia kule walikokuwa wamehamia, wanarudi tena kwenye Chama cha Mapinduzi.
Mwaka 2015 wakati waziri mkuu wa zamani mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa alipotoka Chama cha Mapinduzi na kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna kauli mbili zikawa maarufu sana, ndo zilianza kutumika kwa kiasi kikubwa kwenye siasa, asset na liability.
Ndio. Ndio.
Iliongelewa na mwanasiasa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kipindi kile, Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa.
Ndio.
Alisema kwamba walifikiria kwamba ni asset.
Ndio, kumbe liability.
Ilikuwa ina maana gani?
Wao asset maana yake ni kwamba ni kitu ambacho unakitumia kuweza kuzalisha. Liability ni kitu ambacho unatumia fedha bila kuingiza chochote au unatumia rasilimali bila kuingiza chochote. Kwa hiyo walipokuwa waziri mkuu mstaafu Bwana Lowassa alipokuwa amehamia CHADEMA, Dr. Slaa wakati huo alikuwa anafikiri kwamba yule jamaa angeweza kuwa asset, kwa maana kwamba aje alete grupu alilowaahidi la watu wengi waliokuwa nyuma yake, wabunge sijui wa nini.
La watu wengi, wabunge sijui walikuwa wangapi, waliambiwa mawaziri
Kwa hiyo CHADEMA walishaona kwamba ni fursa kwamba huyu jamaa akishakuja hapa atakuwa na watu wengi na mgombea wetu tuliokuwa tunamsimamisha angesimama, alafu yeye aweze kusaidia. Mara ghafla ile asset ikawa liability. Yaani asset sasa ndio inataka itumie asset iliyoko ndani ya CHADEMA kushinda na kupata nafasi ya kugombea.
kushinda na kupata nafasi ya kugombea, kwa sababu ilikosa ndani ya chama.
Kwa hiyo ilikosa nayo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo
Hawa wawili wanaobakia sasa hapo.
ndio.
Yeah, of course wanaweza kuwa wengi, lakini leo hii tunataka tubezi hapa kwa Mheshimiwa Fredrick Sumaye pamoja na Mheshimiwa Nyalandu ambao bado wanaonekana wapo kwenye uso wa kitabu wa mbele wa siasa za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wao wewe unatafsiri vipi, ni asset au liability?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi sioni asset pale. Sioni asset kwa sababu kwa mimi pale sioni asset, naona liability kwa sababu wako kule na sijaona effect kubwa walioifanya ndani ya chama. Inawezekana wanafanya mambo kimya kimya, lakini mwisho wa siku kabla ya 2020 kitajulikana kwamba hawa jamaa ni kweli wako pale kwa ajili ya kusaidia chama ili kiende mbele au wapo kwa ajili ya malengo ambayo waliyakosa kwenye Chama cha Mapinduzi.
Nyalandu anatoka CCM kipindi hicho akiwa mbunge, akajivua nyadhifa zake na kujiunga CHADEMA na hakurudi tena bungeni kwa ajili ya kukijenga chama au kuwa na maono ya mbele zaidi.
Ndio. Ndio.
Tafsiri yako kwa kile alichokifanya Nyalandu akiwezi kuwa kinampa imani ya kuaminiwa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba ni mtu aliyekataa fedha na dhahabu na kuhitaji kuwapigania Watanzania, kwa hiyo anastahili kupanda zaidi ya kuwa mbunge?
Kuna mambo mawili kwenye wanasiasa ambao wanahama ambacho mimi nimejaribu kuobserve na kukichunguza hilo jambo. Kuna wengine ambao tayari kwenye majimbo yao walikuwa tayari hawakubaliki wakiwa kwenye chama kile kile, Sasa wanaona kwamba ili waweze kuwa watu wapya ni kujivua wanachama wa chama fulani, alafu wanasema nimekuwa mwanachama mpya, ili kujaribu kuleta ule mvuto wa zamani ambao umekosekana. Yako majimbo sitaki, wapo viongozi ambao walihama, sitaki kuwataja, lakini nao walikuwa wakubali kwenye majimbo yao. Yaani hata kama angesimama kwenye Chama cha Mapinduzi bado asingechaguliwa na wananchi.
Kwa tafsiri yako ni kwamba hata ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna uwezekano Mheshimiwa Nyalandu ilikuwa inatumika nguvu kubwa sana kumrudisha, ambayo CHADEMA wangeshindwa kuitumia kumrudisha bungeni.
Lakini inawezekana pia akawa alikwisha kuwa hakubaliki kwenye jimbo la, kwa sababu angekuwa anakubaliki kwenye jimbo na angerudi kama nani wa upinzani, manake baada ya kuwa ameachia kama kujivua kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alitakiwa achukue fomu kama mwanachama wa chama cha CHADEMA, Demokrasia na Maendeleo, ili aweze kurudi bungeni, aweze kuwatumikia wananchi wale wale ambao anaamini kwamba walikuwa ni watu wake, lakini sasa amebadilika kuwa CHADEMA. Kwa sababu kama wewe ulikuwa ni CCM na umebadilika CHADEMA na jimbo lako ni hilo hilo, maana yake automatically wale wapiga kura ni wale wale. Kwa hiyo unaogopa nini kwenda tena kugombea pale pale? Kwa sababu wewe umebadili chama, lakini mtu ni wewe na wapiga kura ni wale wale. Kwa hiyo kitendo cha kutogombea pale kurudi kwenye jimbo kama mpinzani, maana yake ni kwamba inawezekana akawa anatamani nafasi nyingine zaidi ya ubunge. Kwa hiyo hilo mimi nadhani CHADEMA wana la kujifunza. Wajaribu kuwa makini, kuchukua tu watu na kuwasimamisha kwenye nafasi kubwa, alafu mwisho wa siku watu wao wanarudi tena Chama cha Mapinduzi.
Ukitazama nafasi kubwa zinazozungumzwa hapa, kuna uwezekano ikawa ndani ya chama, lakini nje ya chama. Kwenye nje ya chama tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020.
Ndio.
Unahisi kwa kipindi alichokaa Nyalandu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa namna alivyoishi kidemokrasia na maendeleo, anastahili kuvaa viatu vya kwenda kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza kuna wanasiasa wa aina mbili. Mwanasiasa wa kwanza anaweza akawa mtendaji sana lakini hana mvuto. Kwa kipindi ambacho amekaa Mheshimiwa Nyalandu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya Demokrasia na Maendeleo, sina hakika kama anaweza akawa na mvuto ambao utakaoshawishi watu mwaka 2020 wamchague. Kama atakuwa na hiyo nia ya kutaka kugombea nafasi hiyo ya urais.
Kwa mvuto bado hauoni kama
Yaani mimi ni mshauri kupitia kipindi hiki, ni mshauri Nyalandu kwamba kama anafikiri kwamba anaweza kugombea katika nafasi ya urais 2020, ni vyema hilo jambo akaacha kulifikiria, kwa sababu ninaamini kutokana na siasa za vyama vya upinzani ambavyo nimeweza kujifunza kwa muda mrefu, nimekuwa nikiona siasa za upinzani mara nyingi zinaenda na upepo. Kwa hiyo nikiangalia upepo wa Nyalandu ndani ya chama, ndani ya CHADEMA kwa sasa, sioni dalili za yeye kuwa mshindani wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020.
na kiasili ana kariba ya kuwa rais unavyomtazama.
Kuwa rais kwa sababu vigezo viko pale, elimu anayo na katiba inamruhusu na ni Mtanzania. Anaweza kuwa rais kwa sababu sifa zote anazo, na imani hiyo kwamba sifa anazo kwa mujibu wa katiba. Sasa issue ya utendaji hiyo inategemea kwamba atakapokuwa na power, kwa sababu watu wako wengine wanaonekana watu wapole na nini, wanapokuwa na power, madaraka ni madaraka tu, wanabadilika. Wanakuwa watendaji au wanakuwa vifa. Kwa hiyo issue ya kwamba atakuwa mtendaji anaweza akawa nafasi ya rais au asiwe, hiyo taratibu zipo, nadhani ana sifa ya kugombea, lakini ule mvuto wa kwamba sasa kwa kweli wakimsimamisha pale CHADEMA wakamsimamisha mtu mwingine CCM au TLP, bado Nyalandu hawezi kufiti kwenye nafasi hiyo kwa ajili ya kusimama pale.
Huyu Sumaye tunamjadili leo hii. Unasema madhara kama hayaonekani kwa kiasi kikubwa akiwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Madhara yake wakati yuko CCM na leo hii yuko CHADEMA, unaweza ukaelezea yapi ni madhara yanayoonekana kwa kiasi kikubwa?
Kwanza niseme tu kwamba wao pia walikuwa miongoni mwa watu ambao walisimamia hizi sheria ambazo zinatumika sasa, kwa maana ya sheria za chaguzi mbalimbali, sheria za jeshi la polisi ambalo linaruhusu mikutano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa ni sehemu ya kutunga sheria hizo na taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa, na baadaye walipokuja upande wa pili, sheria zile zile ambazo walikuwa wameziweka wao na taratibu zile walikuwa wanazisimamia wao, na leo ndizo ambazo zinatumika pia kudhibiti mikutano ambayo wanaifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanasiasa wote pande zote mbili wana jambo la kujifunza hapa, kwamba unapokuwa kwenye nafasi ya madaraka ujue kesho na kesho uweze kuwa wapi. Hata kwa viongozi ambao sasa wako serikalini sasa.
Kwa hiyo tafsiri yako ni kwamba sasa hivi madhara au impact au effect ya Mheshimiwa Sumaye inaonekana sana kwenye kulalamika au ni nini?
Yeah, of course sasa hivi ni kwamba yale anayolalamikia ndiye alikuwa anatekeleza mwanzo. Kwa hiyo sasa Alipokuja upande wa pili akakuta kumbe ni yale yale ambayo alikuwa anaagiza polisi wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi. Kwa hiyo impact yake sijaiona, kwa maana ya inawezekana anajenga chama ndio, kama yeye sasa hivi nadhani iko kanda ya Dar es Salaam. Na si effect yake, lakini kwenye chama bado sijaiona kubwa kwamba inaweza ikamshawishi yeye au ikawashawishi wa Tanzania labda 2020 akachukua fomu ya kugombea urais.
Akishawishika binafsi unamwambia nini?
Akishawishika binafsi mimi namshawishi na mimi namshauri tu kwamba aendelee kubaki na msimamo wake ule ule ambao wa kuunga mkono kwa mtu ambaye atakayeteuliwa kugombea. Na mimi niseme labda kwenye upande wa CHADEMA pia kwamba wanatakiwa watumie vijana wao waliowajenga. Bahati mbaya tu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa na watu muda mrefu, na kama nakumbuka tumetoka mwaka 54 5 mpaka mwaka 92 kwenye vyama vingi. Kwa hiyo bado wale wafuasi wa CCM damdamu wale ndio bado wapo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba labda pengine CHADEMA wasipende sana kuwatumia hawa ambao wanatoka kule wanakuja huku. Japokuwa sio jambo baya, lakini kama kuna watu wametoka huko wamekuja huku tena wamerudi tena huku ndani, maana lazima wajifunze tena wasifanye makosa ambayo wamewahi kufanya huko nyuma na wamefanya 2015 vile vile.
Ananisa Korumba, Le Babas, endelea kutazama Global TV, lakini wewe pia unaweza ukacomment hapo kistaarabu kwa namna ambavyo unaona utendaji kazi wa hawa watu wawili ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wanastahili kupewa bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.